Waheshimiwa viongozi, kitabu hiki kina kurasa 100 ukiziangalia kutoka wa kwanza mpaka wa 100. Katika kurasa hizo tumeelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na utekelezaji wa ahadi mbalimbali za viongozi wa kitaifa, wa kimkoa na wa kiwilaya. Tumeongelea masuala 21 ukiondoa ile swala la utangulizi. Naamini nyinyi ni wasomi, mtasoma na mtaelewa. Lakini kwa ufupi sana, naomba mniruhusu tuongelee mambo ya msingi ambayo tumeweza kuyafanya. Moja, Chama cha Mapinduzi katika miaka hii mitano kimehakikisha tunapatikana pembejeo na soko la mazao yetu. Na nimeanza na hilo kwa sababu ni swala la kilimo, na kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Songea. Katika kipindi hicho serikali imepigana kuhakikisha kwamba pembejeo ikiwepo mbolea zinapatikana kwa wakati na kwa bei elekezi, na wale ambao walijaribu kuweka bei zao ambazo hazikubaliki na serikali tunajua kilichowakuta. Lakini soko tumeona bei ya mahindi imekuwa ya kuvutia sasa, na tunataka ivutie zaidi. Hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu soko zuri la mazao linamlinda mkulima, na sisi wengi ni wakulima. CCM oye! Katika sekta hiyo ya kilimo, wataalamu walifanya utafiti wakasema zaidi ya 50% ya mazao ambayo yanavunwa yanaharibika kabla ya kumfikia mlaji. Ili kukabiliana na hilo, serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mimi mbunge wenu nikiwa mstari wa mbele kabisa, tumeweza kuhakikisha kwamba tunajenga vienge pale National Milling au panaitwa NFRA ili tuweze kuhifadhi mahindi kisasa zaidi. Vienge vile ambavyo vikikamilika vitaweza kuchukua tani 82,000 za mahindi, ndio mradi mkubwa zaidi kufanyika nchini Tanzania, na mradi huo uko kwetu Songea. CCM oye! CCM kwanza, Songea kwanza. Katika sekta ya utalii, ilani inaongelea kukuza utalii. Kwa mara ya kwanza mkoa wetu wa Ruvuma umepata National Park, inaitwa Nyerere National Park. Zamani ilikuwa inaitwa Selous, siku hizi inaitwa Nyerere National Park. Sasa mbuga za wanyama ndio kivutio kikubwa cha watalii. Hii inafanya Songea kuwa mji wa kitalii tayari. Wenye mahoteli watapata watalii, wenye usafiri watapata utalii, wenye kulima chakula watapata wateja zaidi. Na hili tusilichukulie kirahisi. Mji kama wa Arusha uchumi wake ni utalii. Sasa sisi tumeletewa utalii. Selous iko jirani hapa, siku hizi inaitwa National Park. Haya yote hayaji hivi hivi, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tukija kwenye miundombinu, tunaongelea kwamba tunataka Songea liwe jiji. Hatuwezi kuwa jiji kama hatupimi viwanja. Mwaka 2015 viwanja ambavyo vilipimwa vilikuwa ni 1235, lakini mwaka 2019 viwanja ambavyo vimepimwa ni 4730. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha miaka mitano, katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeongeza kupima viwanja 3495 ambao ni sawa na asilimia 283. CCM oye! Sasa hivi ndio vitu vya kufanya Songea kuwa mji. Mpango wetu ni kwamba tuendelee kupima kila kona ya hapa Songea. Katika miundombinu ndani ya manispaa ya Songea Ndani ya jimbo la Songea mjini tuna barabara jumla kilomita 520.7. Barabara hizo ni mchanganyiko wa barabara za lami, barabara za changarawe, barabara za mawe na barabara za udongo. Zinashughulikiwa na mamlaka tofauti, TARURA pamoja na TANROADS. Katika kipindi hiki cha miaka mitano na hususani miaka miwili ya nyuma, tumefanikiwa kupata kilomita 10.6 za lami, na ndio maana sasa tunaona mji wetu unapendeza. Lami zimeongezeka na taa zimeongezeka, mji unakuwa vizuri. CCM oye! CCM kwanza, Songea kwanza. Katika eneo hilo la miundombinu, Mheshimiwa DC aligusia hapa, uwanja wetu wa ndege umetazamwa kwa jicho la kipekee. Wakati tunataka kukarabati uwanja ule, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi aliniuliza, Ndumbaro, unataka ukarabati wa haraka au unataka ukarabati wa kuchelewa lakini mzuri? Nikasema tuchelewe lakini tupate mzuri. Ule wa haraka ulikuwa ni kuja kuweka lami juu ya lami iliyokuwepo, lakini huu wa kuchelewa ilikuwa tunafumua lami yote, tunaweka lami nyingine, tunaongeza upana wa ule uwanja, tunaongeza urefu wa ule uwanja, tunajenga jengo la kupumzikia abiria na eneo maalum la kupaki ndege ambapo ndege kubwa nne zinaweza kupaki. Yote haya yameigharimu serikali ya Chama cha Mapinduzi shilingi bilioni 37. Ndugu zangu wa Ruwiko, tunaona kule uwanja unapojengwa. Uwanja ule utafanya ndege aina ya Bombardier na ATR kuweza kutua. Ndege hizi ndizo muhimu katika kuchochea huo utalii tunaosema. Zitatuletea watalii, zitatuletea wawekezaji. CCM oye! CCM oye! Lakini mnaona pale Mfaranyaki tumekuwa na stendi ya daladala mpya na inapendeza kweli kweli. Mmeanza Mfaranyaki, subirini jamani, mambo ni mengi. CCM kwanza. Tunaanza na Mfaranyaki, kutoka Mfaranyaki tunakwenda Majengo. Saizi Majengo pamekuwa kama Ulaya, ni kweli jamani? Stendi nzuri, barabara zinang'aa. Huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya jemedari wetu Dr. Magufuli. CCM oye! Magufuli oye! Shule ya Tanga tunakuta stendi nyingine ya mabasi, stendi kuu imejengwa shule ya Tanga pamoja na barabara kilomita 2 za lami za barabara. Hizi kilomita 2 hazipo kwenye zile 11, hizi ni tofauti. Ndugu zangu wa Tanga wanajua panapopendeza pale, na abiria wote wanaopitia pale mambo yanakuwa vizuri. Tumeona pia kule kule Tanga kuna machinjio ya kisasa imejengwa na imekamilika. Sasa hivi tunasubiri tu vifaa, mkandarasi apatikane aweke vile vifaa, tuwe na machinjio ya kisasa. Machinjio ya kisasa ndiyo kichocheo cha kuwa na viwanda vya kuchakata nyama za mifugo mbalimbali. CCM oye! Lakini pia tumeona bustani ya manispaa. Bustani inapendeza, inang'aa. Siku za sherehe watoto wanajaa pale, maharusi wanakwenda kupiga picha. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM kwanza, Songea kwanza. Tukienda kwenye huduma za jamii, hapa tunaongelea afya. Ukichanganya idadi ya hospitali, vituo vya afya, zahanati pamoja na kliniki ndani ya jimbo hili viko 46. Kwa hiyo ni kwamba hatuna upungufu wa huduma za afya kwa sasa.
Tunachohitaji ni kuimarisha zaidi ili zipatikane kwa ubora zaidi. Ndio maana katika kipindi hiki zimejengwa zahanati za kutosha, lakini tumejenga kituo cha afya Ruvuma, na pia serikali imeshatenga fedha kwa ajili ya kituo kingine cha afya kata ya Tanga. CCM oye! Tanga mpo? Umeme kwa mara ya kwanza katika miaka hii mitano ya Mheshimiwa Magufuli katika kutekeleza ilani ametuletea umeme wa gridi ya taifa ambao umetembea kilomita 290 kutoka Makambako mpaka Songea. Umegharimu shilingi bilioni 208. Sasa inawezekana hatujui maana ya bilioni. Ikidondoshwa bilioni moja humu ndani kikao kimevunjika. CCM oye! Sasa hizi ziko 208. Lakini imefanya sasa upatikanaji wa umeme ndani ya jimbo la Songea utoke asilimia 55.8 ambazo zilikuwepo mwaka 2015 na kufikia asilimia 80.2 mwaka 2020, sawa na ongezeko la asilimia 24.4. Na wote tunajua nini maana ya umeme. Huwezi kuongea kiwanda bila umeme. Sasa tumepata nishati hii ya gridi ya taifa na tumezima yale majenereta yetu ili tuweze kuwekeza zaidi katika viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, katika manispaa yetu hii pia tumepata umeme wa REA. Mimi naomba tujipongeze na tuipigie makofi sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa nikisema na naomba nirudie, REA ni umeme vijijini. Sisi hapa hatuna kijiji, sisi tuna mitaa. Lakini kutokana na usikivu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi bado imetuletea umeme wa REA katika mitaa 95, mitaa 77 imepata umeme wa REA, bado mitaa 18. Na lengo la serikali ya Chama cha Mapinduzi ifikapo Juni 2021 umeme uweze kusambaa kona zote za Tanzania, kwa sababu tunao wa kutosha, kazi ni kusambaza. Na Mheshimiwa Waziri Dr. Kalemani ameniambia kwamba mwezi Juni anakuja kufanya ukaguzi. Kuna maeneo nilishamuomba, nilimuomba tupate Mwanamonga na Myegea, nilimuomba tupate na Ngwai, nilimuomba tupate na Mailo. Amesema atakuja akagua haya maeneo yeye mwenyewe na hakikishe umeme unapatikana. CCM oye! CCM safi! Twende kwenye elimu. Tunaanza na elimu ya msingi ambapo ndani ya jimbo la Songea mjini tuna shule za msingi 86. Kati ya hizo 75 zinamilikiwa na serikali na 11 zinamilikiwa na watu au taasisi binafsi. Ukisoma katika ukurasa wa 40 wa kitabu hiki unaona mchanganuo ambao umeelezwa jinsi ambavyo tumejenga madarasa na miundombinu mingine katika elimu ya msingi. Na ukiangalia jedwali la 10 kurasa 40 pale chini kabisa unaona vyumba vya madarasa vimeongezeka kwa asilimia 31 ndani ya miaka mitano. Piga makofi sana. Kila nikisema ongezeko piga makofi sana. Matundu ya vyoo yameongezeka kwa asilimia 49. Piga makofi sana. Upatikanaji wa madawati umeongezeka kwa asilimia 34. Piga magoti sana. Nyumba za walimu zimeongezeka kwa asilimia 8. Piga makofi sana. Ufaulu wa wanafunzi nao pia umeongezeka. 2015 tulishika nafasi ya 6 kimkoa, lakini 2019 Tumeshika nafasi ya pili. CCM oye! CCM kwanza! Lakini katika mpango wa elimu bure utaona kwenye ukurasa wa 41 jedwali la 11, katika miaka hii mitano serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Magufuli imetuletea katika jimbo la Songea mjini shilingi bilioni 3.3 kwa mchanganuo ambao utaupata kwenye ukurasa wa 41 jedwali la 11. Lakini pia uandikishaji wa wanafunzi hususani wa darasa la kwanza umeongezeka kutoka asilimia 63.3 mwaka 2015 mpaka asilimia 106 mwaka 2020, na hili ni sawa na ongezeko la asilimia 42.7. CCM kwanza, Songea kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe na viongozi wote tulioko ndani, katika elimu ya sekondari jimbo la Songea mjini lina sekondari 40, 24 zikiwa ni za serikali na 16 zikiwa ni za watu binafsi. Kati ya hizo za serikali, 5 zinatoa elimu ya kidato cha 5 mpaka kidato cha 6. Katika sekondari pia mwaka 2015 uandikishaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza ulikuwa ni wanafunzi 22,500, so 2500, 2253. 2019 uandikishaji umekwenda kwenye 4297, sawa sawa na ongezeko la wanafunzi 2038 ambalo ni sawa na ongezeko la asilimia 90.4. Manake ni kutoka 2015 mpaka 19 uandikishaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza ndani ya jimbo la Songea mjini umeongezeka kwa asilimia 90.4. Ongezeko hili linasababishwa na sera ya Chama cha Mapinduzi ya kutoa elimu bure. Na katika kutekeleza upatikanaji wa elimu bure, juu tumepata fedha jumla ya shilingi bilioni 2.05 kwa ajili ya kusaidia elimu kama ambavyo imeelezwa kwenye kitabu hiki. Lakini kwa namna ya kipekee nielezee ukarabati wa shule kongwe. Tuna shule kongwe mbili sisi katika jimbo hili, ndio maana tunaitwa Songea mjini CCM. Kuna miradi ambayo imefanywa na halmashauri. Tukianza na ile ya SUWASA, jumla ya miradi mikubwa minne ambayo inagusa mitaa 15 na ambayo inagharimu shilingi bilioni 3.3 imetekelezwa na inaendelea kutekelezwa. Miradi hii itainufaisha wananchi 17,000 katika kata ambazo nyingi ni za pembezoni. Inagusa kata ya Subira, Mwenge Mshindo, Tanga, Lilambo na Mletele. Mnaona kata hizo za pembeni kwa sababu hakuna maji ya bomba, ndipo kuna miradi hii ya visima. Lakini halmashauri pia imeweza kutumia shilingi bilioni 1.5 ndani ya miaka hiyo katika mradi wa kuchimba visima 60 ambavyo 50 kati yake vimeshakamilika. CCM kwanza, Songea kwanza. Kuna chanzo kipya kikijengwa, miradi ya maji hiyo itafikisha maji ya bomba kila kona ya jimbo la Songea mjini, na maji hayo yataweza kutosheleza mahitaji yetu mpaka mwaka 2034. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, ukurasa wa 51 mpaka 52 tunaelezea uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Hapa tunaangalia walivyoweza kuwezesha kupitia SACCOS mbalimbali, mikopo ambayo inatolewa na halmashauri kwa ajili ya vijana, wanawake na walemavu ambayo inaitwa 442. Tumeelezea hapo na utaona wazi pesa iliyotolewa ni nyingi sana.
Lakini pia tunaongelea TASAF awamu ya tatu ambapo jumla ya shilingi bilioni 4.2 zimeshatumika ndani ya jimbo letu, na mafanikio ya TASAF ni mengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, niruhusu pia niongelee swala la hamasa, michezo na utamaduni. Tumeshiriki vizuri katika eneo hili kupitia michezo mbalimbali, kusaidia vilabu, lakini pia na matamasha ambayo yameweza kuweza kushiriki. Niseme kwa kipekee tumeweza kushiriki vizuri kwenye tamasha la Majimaji Selebuka ambayo linatoa fursa nyingi kukuza utalii, kukuza elimu na kutoa ajira. Vijana 14 ambao walishiriki michezo ya mpira wa miguu kutoka tamasha la Majimaji Selebuka sasa hivi wanachezea timu ya Majimaji. Kwa hiyo vijana wale wamepata ajira kupitia swala hilo. Na timu ya Majimaji yenyewe imesaidiwa kwa kipindi hiki cha miaka miwili jumla ya shilingi milioni 130 kutoka kwa ofisi ya mbunge. Lakini pia timu ya Mlale ilisaidiwa shilingi milioni 3 kutoka kwenye ofisi ya mbunge. Mfuko wa jimbo kwa namna ya kipekee na kwa rekodi ya juu na iliyotukuka katika kipindi hiki ndicho kipindi ambacho mfuko wa jimbo umemfikia kila mtu katika jimbo la Songea mjini. Wengi hapa ni mashahidi kwamba tumenufaika na mfuko huo kupitia vikundi mbalimbali, na jumla ya vikundi tumeanzisha jumla ya vikundi 483 kwa sababu nimemwajiri mtu mahususi wa kuanzisha na kusimamia vikundi. CCM oye! Kama wewe ni mnufaika wa mfuko wa jimbo kupitia vikundi, nyosha mkono juu. CCM oye! CCM oye! Kila penye zuri pana changamoto. Sio kila mmoja amependa watu wote wanufaike. Kwa hiyo maneno na fitina kwenye mfuko wa jimbo yapo, lakini huwa ni kama upepo tu, utapita na maisha yataendelea. CCM oye! Ninyi mlivyonipa ubunge kwa heshima kubwa sana, Mheshimiwa Rais aliniona akanipa unaibu waziri. Heshima hii ni heshima yenu wote wanasongea mjini. Hebu tujipigie makofi mengi kwa kazi hii ya unaibu waziri. Mheshimiwa Rais alinituma Afrika Kusini kwenda kugomboa ndege yetu iliyokamatwa. Aliyotumwa sio mimi, mlitumwa nyinyi, kwa sababu mimi ni mwakilishi wenu tu. Na nikiwa Afrika Kusini nilipigiwa simu nyingi sana. Moja kati ya simu alinipigia mwenyekiti, akaniuliza, bwana, vipi hiyo kazi ni ya kwetu sote, hiyo ndege inarudi hairudi? Nikamwambia mwenyekiti, ndege inarudi, kwa sababu nisipoirudisha nitakuwa nimeangusha wanasongea wote. Na iliporudi ile ndege, spika alitania akasema, wewe ndege nzuri kwa sababu wewe ni Mngoni na kule ulikwenda kwa Wangoni wenzako, kwa hiyo mliongea kilugha. Na akatania siku nyingine akasema hata rubani wa ndege ile alikuwa ni Mngoni, kwa hiyo Wangoni ndio walirudisha ile ndege. CCM oye! Hiyo ni heshima kubwa ambayo mmenipa, na mimi nawaahidi sitaweza kuangusha. Umeweza kufanikisha ziara mbalimbali za mafunzo na za ujasiriamali. Kuna watu wamefadhiliwa na mfuko wa jimbo na ofisi ya mbunge, wameshiriki maonyesho ya ujasiriamali ya kitaifa na kikanda. Kuna watu wameweza kushiriki na kupata mafunzo pale bungeni, akiwemo diwani Hussein, naye alikuwemo. Piga makofi kwa Hussein.
Kwa kushirikiana vizuri sana. Mengi ambayo tumeyafanya mtayasoma na mtayaona, ila tu niseme mmenipa heshima kubwa kuweza kuwa mbeba bendera wa chama na serikali katika jimbo la Songea. Nimepokea heshima hiyo kwa unyenyekevu mkubwa sana, na nawaahidi tutaendelea kuhakikisha Songea inafika level ya juu zaidi. Tunachohitaji ni ushirikiano wenu. Miaka hii miwili tulikuwa tuna test mitambo. Sasa mitambo imekaa vizuri. Tunaingia kazini kuanzia Oktoba 2020. Na kama nilivyowaambia wakati natoa hotuba ya wizara kule bungeni kwamba 2020 kitaeleweka. CCM